Mungu mbele, hakuna mkate Mungu mbele ya chai eh? Leo wana team Prezzo tuko Kitui County. Kufika huku niliambiwa kunaitwa Kitui East. Huku ni Kitui East eh? Tuko Mtito wa Ndoa. So jana tulitoka Kitengela, leo asubuhi saa 9 tumefika huku saa 2 cause niliwaambia bidii ndio mali. Ukiwa na bidii lazima Mungu aendelee na kukuinua. Na tumefika tu immediately saa 2 tukianza kazi. Ukiangalia hiyo nyumba pale ndio unaona ndio tumeset sasa. Ile inaitwa concrete gutter pattern ndio hiyo sasa tumeweka pale. Kila mtu anaangalia hiyo kazi anasema wow, hii kazi hata mumeanza kazi kufanya kazi mzuri. Ukiangalia hiyo gutter ni very simple, haina mambo mingi. Na kuna kitu yangu kwanza niliwaambia, ukiangalia hiyo gutter kutoka juu mpaka chini ni 2 feet na nimedecorate yote. Najua watu wengi wale wanafanya molding, unapata mtu akipatana na nyumba kama hii anaenda tu pale juu anachukua 4 inch ndio anaweka molding, lakini mi kama Prezzo cause najitambua, najiamini, naweka hiyo pattern yote kwa hiyo gutter ndio nyumba itoke vizuri, mpaka hata kule mnaona kazi venye inasonga. Hiyo gutter inaenda yote round. Watu wa plaster wamefanya kazi mzuri, watu wa plaster wametoka Mombasa eh. Hii nyumba hata sijui nitasema imejengwa ki Nigerian style eh. Na ndio hiyo Prezzo ndio amekuja hapo anzani na mambo ya molding, na ndio hiyo tumeanza na hii nyumba. Tupeni 3 weeks tutakuwa tumemalizana nayo. Tutakuwa tunafanya molding kwa concrete gutter, tutafanya pillars, madirisha na milango pia, hizo zote ndio tutakuwa tunaweka molding, na molding yetu tunawekanga very simple. Ukiangalia hiyo nyumba yani hiyo nyumba imetulia na mambo mingi, ni very simple, si complicated. Ndio sasa tutakuwa tunafanya molding, tunachukua level vizuri, na najua watu wengi wanauliza nini tukitengeneza mold zetu hatutumii fiber, tunatumia cement and sand. Kitu ya kwanza venye nimefika huku, ile sand nilikuwa nimeletewa ilikuwa na meno kabisa, ndio nikakuja nikasema hiyo staki, ndio tukaenda kwa mto, nikaenda nikachagua ile sand tunatumianga river sand, ikakuja ndio tukaanza molding. Hii kazi tumeanza kitu saa 6 ha? Hiyo tumeanza kitu saa 6 na ndio hiyo tunamalizia pale. Kwa hivyo before tuendelee, tukimbia hapo YouTube am Prezzo Logistic Molding, subscribe my channel. TikTok Prezzo Logistic Mouldings unifollow. Facebook Prezzo Logistic Mouldings unifollow. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Ofisi yangu iko pale Utawala opposite AP. Pia unaweza enda hapo, kuna watu wenye wako kwa ofisi, mlete business na kazi yetu ni worldwide, si countrywide, ni worldwide. Tunatembea dunia mzima, hata watu wa diaspora mkitaka huko tunafika, tunafanya molding. Na mimi niliwaambia molding yangu natumia fine sand and cement, stainless, binding wire. Hiyo ndio inakuwa inashikanisha ukuta na molding. So hii molding tumeweka hapo, hakuna siku moja utanipigia simu niambie hiyo molding imetoka kwa nini, kwa ukuta imeanguka. Hapana, mimi natumia stainless and the binding wire, tunaifungulia ndio tunaanza sasa kutengeneza venye unaona wanatengeneza pale. Vijana wako kazi kama kawa. Kwa hivyo muendelee kutupa kazi, clients wangu wa diaspora, mlete kazi yote, tutembee tu kidogo tuonyeshe ile kazi sasa itakuwa tunafanya hapa. Njoo tutembee tu kidogo tuone hapa kuna gazebo hii, baadaye wakimaliza pia tutakuja tu mold. Ukiangalia hapo mnaona nyumba hii. Watu wa Mombasa ndio wanajenga hii nyumba. Tembea mtoto. Watu wa Mombasa ndio wanajenga hiyo nyumba. Ukiona hiyo kilini venye imesetiwa hivyo, jua hao ni watu wa Mombasa. Sisi watu wa Nairobi tumezoea ile jua kali eh? Lakini watu wa Mombasa wao mchanga hakuna kubeba na mangunia. Hata sisi pale juu tukifanya molding hakuna ati kuchukua mchanga hapa chini tunapandisha huko juu. Tunaletewa mchanga mahali tunakorogea. Hiyo ndio nawaambianga hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So tusonge mbele. Hii sand ukiangalia hii ndio tumeendea kwa mto, fine sand kabisa. Hii haina meno, so ndio tunafanya nayo molding. Walikuwa wametuletea hii, hii iko na meno kabisa, ndio maana mi nikaenda nikachagua hiyo mchanga, ndio tumekuja kufanya nayo hapo. Na ukiangalia mchanga hata tunachukuanga tunapeleka Nakuru. Nakuru hata watu wa Nakuru wakinitia kazi, unapatanga mchanga natoka Ukambani napeleka kule Bomet, wapi mchanga Narok, tunatoanga Ukambani napeleka huko. So tembea tu kidogo, unaona kitu iko sawa, kila pale ni mingi.
Hizi ndio tunatumia kufanya molding, square tube. Hizi ndio tunatumia kufanya molding. So tukiweka hose pipe hii tunaweka chini na juu, hii tunaitumia kama reli. Hii ndio inatumika kufanya molding. Ndio napatanga molding zangu ni very straight eh. Hii ndio tunatumia kufanya molding. Na pia hata Mungu amenibariki kidogo, nimenunulia wafanyikazi gari, hiyo ndio inawaletanga site. Tuna kama venye tulitoka saa 9, kila mfanyikazi hapo ako na kiti yake, anakuja na hiyo gari na tunafika site. Tunapiga. Sote ndani rudi. Kitu ya kwanza nyumba kama by the way, tangu nianze kazi ya molding sijaipatana na nyumba iko na pillars mingi kama hii. Hii nyumba pillars ya hii nyumba sijui hata ni 50 something, na ile nyumba mimi nimefanya iko na pillars mingi, ni kama nimepatana na nyumba iko na pillars tano sita, lakini hii nakwambia iko na 58 pillars ndio nimepatana nazo, na zote ni square. Kwa hivyo ukipatana na nyumba iko na pillars kama hii, inatakanga kitu ya kwanza, hata huyu ni Mungu alinielekeza nipatane na huyu client, aliniona kwa ile interview tulifanya na Lynn Ngugi. Na kitu ya kwanza wacha ni appreciate sana Lynn Ngugi, amenisaidia sana. Lynn amenisaidia kitu ya kwanza nikapatana na nikajulikana sana Kenya kulingana na ile kazi nafanya, so na appreciate sana Lynn. Mungu azidi na kukuinua, azidi kukufungulia milango, usiaikosa hata siku moja, kwa sababu Lynn venye alinifanyia interview ndio nimekutana na clients wote wa diaspora, wakanitrust na wakapata na wafanyia kazi mzuri. Na kuna kitu nataka kuambia wale watu wanafanya kazi ya molding, ukitaka usonge mbele na clients wa kutrust, usikuja kuona Prezzo ameposti nyumba kama hii, uchukue hiyo nyumba urudi uposti, unakuanga unajichanganya wewe mwenyewe, kwa sababu ile pattern nitaweka kwa hii nyumba, client the same same client ama client mwingine atakuja akuita akwambie ile nyumba nimeona umepost na kuja unifanyie kazi kama hiyo. Kumbe wewe ulikuwa umechukua nyumba ya mtu mwingine amefanya kama Prezzo, umeenda ukapost. So client anatarajia umfanyie kazi mzuri. Saa ile unafika site unaanza sasa kushtuka, haujafanya kazi kama ile client alikuwa anatarajia. Kama ni kazi, usiposti kazi ya mtu. Mi sijai posti kazi ya mtu. Mimi ile kazi nafanya ndio nakujanga na posti, kwa sababu najua social media venye iko. Utakuja uposti nyumba imefanywa kazi mzuri na client akuite, na saa hiyo atakuweka ndani. Ndio maana mi sitakangi kuposti kazi ya mtu. Na nyumba kama hii, kitu ya kwanza, cause inatumia talent. Mimi nyumba kama hizi mnaona nafanya molding, hakuna moja nafanya kulingana na ile ingine. Design ya nyumba naekanga pattern kulingana na venye imetengenezwa, na hii ni kitu nafanya kuiotea. Huh? Si ati inakuja site hivi naingia YouTube naanza kudownload naangalia hii picha nikuje kuweka. Lazima niote ndio nikuje hiyo pattern inatoka kwa kichwa naekelea. Gata mnaona venye tumeanza hiyo pattern imetengeneza leo asubuhi ndio hiyo, na madirisha iko na pattern yake kwa wanaweka aluminium. Hiyo inatengeneza pattern ka very simple, na ukiangalia pillars pia niko na pattern yake. Kila kitu ya hiyo nyumba iko hapa kwa akili. Lakini mimi ukienda kuniambia ati nikuchoree ati hiyo nyumba pale nini, nikuletee nyumba venye iko ama kwa nini kwa laptop ama wapi, mimi sitaweza. Lakini kwa nyumba yenyewe nitakutengenezea hiyo pattern yako uone kila kitu. Na ndio hiyo tumeingia Kitui, Mtito wa Ndoa. Tuko huku watu wa Kitui, sasa tuko hapa na Mungu naye ni nani. Nimefika kwa hiyo soko, watu wananijua wengi, wanasema wow, ukiona huyo jamaa amefika huku inafaa kuna kazi mzuri inakuja kufanywa hapa. Kwa hivyo watu wamenitrust, na kitu ya kwanza mi najua jina yangu sijapaka matope, sijachafua jina yangu, na mimi kitu ya kwanza hii kazi naipenda na clients wengi wananipenda juu ya kudeliver. Mi nikiingia site yako na kumalizia kazi vizuri. Kwa hivyo hizo ni pillars zile zitakuwa tunatengeneza. Hebu turudi chini hapa, kuna flower bed hapa. Mwenyewe anataka tukuje tupande nyasi kama ile amepata pale Runda Ukambani. Hebu kuja tusimame hapa kidogo. Pamela. Ukiangalia sasa nyumba ndio hiyo. Hiyo nyumba ukiangalia mnaona pillars ni mingi, hizo ni pillars. Huko nyuma kuna pillars, the side ya mbele kuna pillars ni mingi, huko juu. Ukiangalia hiyo nyumba, nataka nitoe pattern mzuri tu izunguke kwa hiyo nyumba vizuri.
Yote round. Ndio tukimaliza sasa hapa turudi tena tupande nyasi vizuri, hii perimeter wall tufanye molding. Yaani hata mwenyewe na pia hata yeye aliniambia nataka alete runda Ukambani. Yeye anataka tu alete pia runda Ukambani. Saizi hata kila mtu akiniitia kazi ananiambia, "Prezzo, venye umepeleka runda Ukambani, hata mimi nataka uniletee hiyo runda pia Ukambani." Na mimi niko hapa, hii nyumba nitafanya molding. Si unaona hiyo nyumba tu venye iko haina mambo mingi, na kuambia ile kazi tutafanya hapa, tutakuwa tunawaletea hii ni before, after tutawaletea pale, itakuwa ni nyumba ingine, hata mwenyewe atafurahia, hata yule client mwingine atafurahia. Kwa hivyo mlete kazi, tufanye kazi. Kazi yetu yani nakwambia kuna kulala. Mimi kuna kitu na najiamini, nimewambia najiamini. Mimi chenye najua, hii mwili wacha ifanye kazi ikiwa chini ya jua, kwa sababu kozi tukifika mbinguni tutapatiwa mili mpya. Hii mwili wacha niifanyishe kazi, eh, wacha niifanyishe kazi. Babu nini, babangu, mamangu, nyanyangu ananiambianga, ukitaka Mungu azidi kukuinua lazima ukuwe na bidii, kwa sababu ukiniambia ukiangalia jana usiku tulikuwa live TikTok pale na akina Steven Kasolo, tulikuwa kuna nani Masi Mawe alituacha na tulikuwa tunachanga jana usiku na tuliingia live kutoka saa 4 usiku mpaka saa 7 ndio tulikuwa tunamaliza live pale TikTok, na mi nililala 2 hours. 2 hours, saa 9 nilikuwa nimeamka, nikaoga, nikapigia wafanyikazi simu, tukakuja tukachukua gari, ndio tukuje kwa hii site. Venye nilifika hapa, hata nilipigia mwenyewe akaniambia ati unasema uko wapi, kwani ulitoka saa ngapi? Kwa sababu hata yeye amelala na mimi niko site. Nishafika saa hiyo, nauliza chuma ziko wapi, nauliza mchanga iko wapi, yani anashindwa mi, kwani huyu jamaa amejipangaje? Kwa sababu ni kujituma ha? Kwa sababu mi what I believe, mtu atapumzika. Yaani saa ile umelala tu ndio unapumzika na ndio unalala, lakini ukiwa uhai lazima utie bidii. Ng'ang'ana, tafuta, tafutia familia yako, usilale, tia bidii. Vijana tuache kulala, tutie bidii ha? Tutie bidii na Mungu utapata Mungu anazidi kukuinua. Ukiona hata mwenzako anatia bidii, pia hata wewe jitume. Ukiona mtu ako na vitu zake, usiseme huyu kuna mahali ameingia, huyu kuna kitu anafanya. Bidii ndio mali, bidii ndio kila kitu, na ndio naona hivi mi napenda kujituma, napenda kuambia young guys tujitume, starehe tuachane nazo. Hakuna starehe mahali itatupeleka. Wewe ushaienda mahali ukapata nini, watu wanaitiwa show ati waende starehe, ati umefanya starehe ukaitiwa show? No. Kama mimi tuseme for example, hii kazi nafanya, kama ningekuwa hakuna siku hata moja utakuwa unapatikana kwa starehe na kilanja kupigia simu akwambia kwa sababu unapiga starehe nini, unapiga starehe sana, kuja tuendelee kupiga starehe. No, mambo ya starehe tuache. Saa hii Kenya mahali imefika, hata si Kenya, dunia yote, starehe tuache, jitume, tutie bidii. Kwa hivyo tuko Kitui, tutembee tu kidogo. Huku kote tutakuwa tunapanda nyasi. Hii yote itakuwa ni nyasi, tutakuwa tunapanda huku. Hizi perimeter wall yote tutakuwa tunafanya molding. Nyumba ndio hiyo, tunataka kufanya kazi mzuri sana. Madirisha ni aluminium, na unajua aluminium haitakangi mambo mingi. Aluminium haitakangi mambo mingi. Ndio hiyo nyumba tutakuwa tunafanya molding. Hapa ni Mungu mbele. Mnaona pillars, eh? Pillars hapo ni nyingi kabisa. Hizi zote ni pillars. Hapa ni kuchinja. Hii yote ni kuchinja, kuua, lazima tufanye kazi mzuri. Concrete gutter ndio hiyo, ndio ile. Na huyu jamaa contractor, mi kitu naweza sema huyu contractor amefanya kazi hapa. Hata mkitaka mchukue namba yangu mnipigie ni wa connect na yeye. Mi kama kuna mtu nimefika site na nimeona amefanya kazi mzuri, huu contractor amefanya kazi mzuri. Tunaangalianga, kuna kitu naangalianga, ukiangalia concrete gutter pale, hii nyumba roofing yake imefanya kukorogwa huko juu, na hiyo ni kazi yake yote. Ukiangalia concrete gutter yote around iko hosepipe, level ni moja 2 feet, chini ni 2 feet. Nimepanda hapo juu, nimechukua level kila mahali, kwa sababu nyumba mingi kama hizi zinatupeanga kazi mingi, kwa sababu unapata kwingine kuna 2 feet na unapata zingine ni kama 3 feet, lakini nyumba tumezunguka yote.
Imefanywa kazi mzuri, hata ukiangalia level nyumba imesimama vizuri. Naye Mungu ni nani? Imepatana na Prezzo Logistic Molding. Hiyo ni time mold, kila mtu akimbie, na si ati kukimbia aende, ni kukimbia akichukua namba akinipa kazi. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Hakuna mkate Mungu mbele ya chai. Mungu wapi? Mungu mbele. Mungu akiwa mbele, sisi tukiwa nyuma, anazidi na kutuongoza, anatuondolea mitego kwa barabara, wachawi, warogi. Najua si watu wote wazuri wanatuangalia kwa social media venye tunaendelea wanafurahia. Najua kuna watu wanatuangalia na macho mbaya, kuna wengi wanasema huu tutamtegea mahali fulani, naye Mungu ni nani? Ndio maana napendanga kusema Mungu akiwa mbele yote yawezekana. Hakuna mkate Mungu mbele ya chai. Tukiweka Mungu mbele na bidii, ni hivyo maisha itakuwa tu ni very simple, haina mambo mingi. Kwa hivyo saa hii tunajituma hapa, tunafanya kazi na hii kazi yangu naipenda sana. Kitu ya kwanza ukitaka usonge mbele na Mungu azidi kukuinua, kwanza penda kazi yako. Ukiwa unapenda kazi yako, Mungu atazidi kukuinua. Na ndio maana mnaonanga mimi napenda kazi yangu na kazi yangu inatokanga perfect 100%. Hata kama si 100%, unanipatanga niko hapo 98, 97. Na kazi ikiwa 97, hiyo ni kazi inakuanga imetoka vizuri. Kwa hivyo tukikuja kumaliza tutakuwa tena tuna upload video. Na watu wangu mtume comment, msubscribe my channel, mshare hii video iende kila mahali, kwa sababu najua hii video itaenda kuochewa ni watu like 50K views. Na hiyo 50K views kila mtu tu aende pale asubscribe, utapata baada ya 2 days Prezzo Logistic Mouldings atakuwa amepata 50K subscribers, na uongeze wale niko nao 26,000, so utapata niko pale nikielekea 70 something subscribers. Kwa hivyo muendelee kusubscribe my channel, share my YouTube channel, watu wa subscribe. Chukua namba yangu, mlete kazi tufanye. Mi nafanya kazi ya molding, kazi ya landscaping pale, na tunafanya kazi mzuri sana. Hata wale wote tumewafanyia kazi, hakuna client moja ashai comment akasema huyu jamaa amenifanyia kazi mzuri. Mi najiamini kitu ya kwanza na kudeliver. Kudeliver ndio kila kitu. Kama unataka na client wa kutrust ni kudeliver, kwa sababu kuna Mungu alinipa hii talent na kuna watu wengi unapata wako na talent tofauti tofauti za catering. Kuna wengi wanacheza gitaa, wanaimba, kuna wengine wanafanya kazi kama hizi zangu, lakini wengi wetu unapata talent haiwasaidii, kwa sababu talent lazima ukuwe unajua kudeliver. Ha? Kama unafanya kazi ya catering, lazima ukiitiwa wedding, pre-wedding mali, ujue vitu zako, madishes, masani, vijiko, yani una deliver kitu mzuri, ndio kesho upate client mwingine. Najua watu wengi wananiulizanga, Prezzo, mbona upumzikangi? Mi napumzikanga like kitu Sunday, saa ile naenda church, but hizo siku zingine wacha tu niingie kazi. Mi najua nitapumzika. Unajua kuna ile time, Hata gari ukinunua ikiwa mpya, kuna ile time unaenda kununua showroom hiyo gari. Saa hiyo venye inaanza kuenda, inaendanga tu ikizeeka pole pole. Kwa hivyo mjue hii kazi saa ile niko na chance, nafaa niitumie na nikimbie. Itafika tu mahali unapata sasa naenda tu pole pole, pole pole, pole pole. Na kuna kitu nataka kuambia, ukitaka usonge mbele na uende mbali, tuache kuingia the other side kule. Najua kama watu wa jua kali, hata si jua kali peke yake, kuna watu wameingia kwa hizi vitu za dunia, unaenda kwa waganga, wachawi nini, lakini vitu kama hizo haitakusaidia my brother, my sister. Hizo ni vitu haitakusaidia. Kama wewe unajua unaendanga vitu kama hizo za dunia na kuambia kwenda kuchukua hizo vitu kuja kufanya kazi ya jua kali, hiyo unaanza kujiletea shida kwa familia yako. Wache kuenda vitu kama hizo, kwa sababu what I know, kuna wenye wana believe Mungu anasaidia, kuna wengine wako this side. Kwa hivyo watu wanakuanga tofauti. Kama mi Prezzo najua Mungu mbele ndio kila kitu, lakini kuna mwingine anajua shetani, kuna mwingine anajua mganga ndio kila kitu. Kwa hivyo watu wanakuanga kila mtu na Mungu wake, lakini tukuja hapa kwa Mungu. Mungu hii kitu akikupatia utakula miaka nenda rudi, watoto wako wakule, akina nani, wazazi wako. Lakini ukiingia ile side ingine pale utapata hata ni mwaka mmoja na hiyo iishe. Na Na wale mi nimeona watu wengi social media wakiniambia hawanioni vizuri, hawanitrust, wananipatia. Ushaiona mtu anakuhesabia masiku, tumpatie tu mwaka mmoja. My brother, mutangoja sana, utangoja uchoke. Mimi hata client mwenye hii nyumba hata akiwatch hiyo video, mi kile kidogo nitapata hapa lazima nitoe fungu la kumi. Lazima nifanyie Mungu kazi kwa sababu hii kazi Biblia inasemanga kazi kama hii, kwa sababu ni kazi yako, nitakuja nikubariki kulingana na ile kazi umenifanyia na ile kazi yako. Ile kidogo nitakuja nipate hapa, lazima niende nitoe fungu la kumi, na hiyo fungu la kumi ndio itasimamia the next project enye nitapata. Kwa hivyo naye Mungu anakujanga anaona kama huyu mtu amepata 10,000 hapa, ameniletea 1,000, na kuna mwingine amepata 10,000 amepelekea mganga 8,000 akabaki na 2,000. Mungu anakuja anaona, wacha niinue huyu Prezzo. Kwa hivyo hizo ni zile vitu nataka kuwaonyesha watu, kwa sababu Mungu anaweza kuwa amenitumia leo nikuje ni upload hiyo video isaidie watu wengine. Kwa hivyo make sure ile kazi unafanya usikule pesa yote, eh? Usiseme umelipwa mshahara kidogo, tolea Mungu kidogo. Hiyo kidogo umetoa ndio inakujanga nini, ndio Mungu analeta kitu kubwa. Unaweza enda Mungu uende utolee Mungu, umtolee biscuit na yeye aende akubariki na mkate. Mimi ni vitu mingi, hata naendanga kwa church, naenda nanunua vyombo ya kanisa like 200,000 ni mimi hata naishiwa, lakini baada ya 3 days Mungu ananibariki tena. Kwa hivyo Mungu anafanyanga mambo yake hivyo. Tuendelee kusubscribe my channel Prezzo Logistic Mouldings, tuitie kazi watu wangu, muniitie kazi, clients wa diaspora mulete kazi. Kijana ndio huyu, Mungu alimleta kwa nchi yenu Kenya awafanyie kazi mzuri. Wale clients wako diaspora, nimekuwa nikiwafanyia kazi hata wako huku. Mtu anafika tu Kenya anasema wow. Mimi nimejua, nimekutana na clients wengi, mafundi wame wa disappoint, ma architect, ma engineer wame disappoint clients wengi wako diaspora, na najua wale clients wengi wako diaspora wanaongopanga sana, hata wengi wanaongopa sana kujengewa kwa sababu marafiki wao wamedisappointiwa na mafundi. Lakini kijana ndio huyu, mumtumie, muniitie kazi, mimi niwafanyie kazi, hata kuwa huko hakuna siku moja nitakula hata shilingi yako. Mimi ile tu kidogo tumeelewana, hiyo ndio nakulanga. Hata unitume material hata elfu ngapi, hata milioni ngapi, mi sitakula hata 10 bob. Nitakutolea receipt, nitakule nini, utakuja Kenya utapata kazi, umefanyiwa kazi mzuri, utakuja ingia na hakuna siku moja utakuja kulia. Najua wengi mumelia sana kwa sababu watu wame wa disappoint, na watu wenye wana disappoint watu ni wale watu wa kwenu nyumbani. Kama kazi kama hii, usikuje uingize watu wa kwenu nyumbani ati umwambie ninunulie material, nifanyie, nifanyie. Hao tu wa kwenu nyumbani ndio atakudisappoint. Lakini ukitafutana na watu kama akina Prezzo, hakuna siku mimi hata nitakudisappoint. Mimi niko na jina, kampuni yangu ni Prezzo Logistic Limited, kampuni registered. Hakuna siku ati nikuja nikufanyia kazi kwa sababu naongopa. Hmm? Na mimi by the way, mahali Mungu amenitoa, mi siwezi. Wache hiyo tu kidogo inibariki, na wache hiyo kidogo ndio unapata watu wengi mnapewa kazi, unakulia, hujui huyo mtu ako diaspora ameamka saa ngapi. Watu wengi wa diaspora anakuambia wanafanya kazi 24/7, hata hawalali, na unakula pesa yako. Ujue mangonjwa itakuwa, yani mangonjwa itaisha kwa boma zenu. Kwa hivyo clients wote wako diaspora, wako Kenya, hata clients akuwe ni mkulima mdogo, mkulima mkubwa, usikule pesa yake, mfanyie kazi mzuri. Na kama hujui kazi, mi venye nasemanga, mi najua molding, painting na landscape, sisemangi vitu mingi, na pia najua roofing. Mnilipe hizo kazi, nitawafanyia hizo kazi mzuri sana. Mi sitaenda kuchukua kazi yenye sijui, na pia hii nyumba tutakuwa kule ndani tunafanya wainscoting ndani yake. Kwa hivyo tutawaletea before to subscribe my channel. Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele. Bye bye.